Meet Irene Mogaka, a famous marathon star, at her home at Nyaura in the outskirts of Kisii town. The main memory of her life as a marathon star is this average home she built out of her success in the track. The athlete has amassed fame as a great runner for Kenya, having competed in numerous highly rated international championships, but that was after she switched from a sprinter to a marathoner.
International Marathon nimekimbia Vienna City Marathon, that was 2010, nikakuwa number 2. Nikakimbia Las Vegas Marathon, ilikuwa mwanzo mwanzo nikianzia kwenda ng'ambo 2007, nikakuwa number 2 pia. Nikakimbia tena Great North Run UK, ni half marathon yenye imenipea personal best ya half marathon sahi yenye niko nayo ya 71 7106. Side yangu hii ya left ilifunguka katikati, kuna gap ilifunguka pale. Sasa hiyo gap imenichukua mpaka almost one year now sijaweza kulalia hii side. Nikifika mahali kama ni mlima, nikitaka kuongeza pace inakataa, naanza kuumwa, inabidi nirudishe chini. Na nikifika finishing ndio unahitaji ukuwe strong, siwezi ongeza zaidi kwa sababu pia inaniuma sana. Kwa hivyo bado ni challenge yenye nahitaji matibabu ndio niendelee vizuri.
Beside health challenges, Irene is also among many Kenyan sportswomen who have had to undergo various family problems.
Kuna changamoto mingi tunapitia kifamilia kwa sababu vile tunakimbia, tunapopata pesa, unapata saa zingine tunapata wachumba tunakaa na wao. Saa zingine pesa ikiisha hao watu wanakugeuka, wanakuruka. Sasa nimetamani sana kupata hata counselors wenye watanisaidia kwa sababu bado niko na changamoto za kifamilia.
According to Irene, there is need for the country to have strict regulations on unscrupulous athletics agents who defraud athletes.
Kwa sababu kama ningekuwa na coach, huyu coach angeshughulika aone ni agent gani mzuri, alafu angekuwa ananifuatilia pesa yangu. Hata huyu agent akitaka kutoroka na pesa, huyu ananifuatilia hiyo pesa napata. Na ni ombi langu tu yeyote mwenye atakuwa na uwezo anisaidie, kwa sababu ukifanya mazoezi inahitaji chakula yenye sasa vile nirudi chini sipati.
Stanley Ongwae, KTN News, Kisii.